Mtazamaji wa Bongo Connect, huu ni wasaa mwingine tena kwenye mic. Mimi naitwa Samba na hii ni Bongo Connect. Kwa mara nyingine tena tunakutanisha na Aslay. Aslay ameweza kufanya jambo ambalo kwa karia yake ya muziki ukijaribu kufuatilia ni kitu ambacho sio poa sana na kimweki vizuri na mafansi wake. Kuna vitu vimeweza kutokea na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ni video ambayo inaonyesha bwana Aslay akiwa amempiga bibie Nuru kwa sababu tu bibie Nuru alikwenda nyumbani kwake na kudai matumizi kwa ajili ya mtoto wake wa kike ambaye amezaa naye bwana Aslay. Hili swala limejaribu sana kuchafua karia ya mziki wa bwana Aslay. Ukijaribu kufuatilia inakuwa sio kitu kizuri sana, na nafikiri pia maisha ya skendo na mziki na skendo kwa Aslay imekuwa sio kitu ambacho watu wengi wanakitegemea sana, na hii inasadikika na sio kitu cha skendo, ni kitu cha kweli ambacho kimemtokea bwana Aslay. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavijua kuhusu bwana Aslay ni mahusiano yake yeye na bibie Moza. So hili swala watu wengi walikuwa hawalijui sana, limeweza kujulikana hivi karibuni baada tu ya huyu bidada Nuru kuonekana akiwa amezimia na inasemekana alikuwa amepigwa na bwana Aslay mpaka kuzilai. So hichi kitu kwa bwana Aslay nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfundisha kitu kwenye maisha yake, kwa sababu mafansi wake wapo ambao wameumia, wapo ambao hawajapenda kitu ambacho amekifanya. Alafu ukifuatilia Aslay kwenye mziki wake, mashabiki zake wengi ni wa kike. So katika mziki ukifuatilia, kuna watu ambao hutaki kuwakera, hasa wale ambao ni mashabiki zako wa upande wako sana. So kama mwanamke ameweza kulia kiasi kile, kutia huruma namna ile pale, Aslay alikuwa amejijengea heshima fulani hivi kwa wanawake. Alikuwa kwa sababu ni mtu mwenye nyimbo fulani za kulialia, kuumizwa, mtu fulani ambaye anaonyesha kujali. So hichi kitu kilikuwa kinamtoa mtu kwenye mudi kuona kwamba mtu ambaye namshabikia kama anaweza kumfanyia hivi mwanamke mwenzangu, and ipo siku hata mimi ambaye ni shabiki yake anaweza hata kufanya kitu fulani labda moja mbili tatu, kwa sababu kila mtu anakuwa na vision zake bana kwenye maisha, au vipi bana? So Aslay kwa upande wake, tukirudi kwenye point ni kwamba alijaribu kuposti baadhi ya voice note baada ya masaa kadhaa ambazo alikuwa akiongea na yule mwanamke na akimuuliza kwa nini umefanya kitu kama hiki. Lakini bidada ukisikiza ile voice note anaongea kwamba yeye hajapigwa na alikuwa akimjibu Aslay kwamba hukunipiga. So Aslay alijaribu kumuuliza kwamba ilikuwaje, mbona nimeona interview hazikiwa hazieleweki, zinanielezea vibaya na nini. So bidada akasema, nadhani alichojibu tu ni kwamba mimi wewe hujanipiga na vitu kama vile pale. Ukifuatilia hii picha inavyoenda, inasadikika bidada kama pia ametengenezwa ili aweze kufanya kitu kama hicho hapo, na ametengenezwa na baadhi ya media ambayo Aslay kiukweli amejaribu kutoa pofu kubwa sana kuhusiana na ile media ambayo imefanya hili jambo. Nafikiri kama itakuwa imefanya na imetengeneza hili jambo au wamemforce yule bidada kufanya hicho kitu ili waweze kidogo kutrendi, wamemkosea sana bwana Aslay. Lakini kama pia bwana Aslay amefanya hili tukio na anahusika nalo pia ni kitu kibaya sana. So kuna vitu vingi sana vya kujifunza hasa kwa wanawake mnapotaka kuwa na mahusiano na hawa ndugu zetu celebrities, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kuna baadhi ya comments ambazo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo za wasanii wenzake bwana Aslay, mtu kama Young Lunya pia nimeweza kuona comment yake akimpa pole bwana Aslay na akiwa ukimsikiliza vizuri ni kwamba alikuwa akijaribu kumtetea bwana Aslay na kuongea kwamba wanawake bana umaarufu wanaoutafuta na vitu kama vile pale, yani kuonesha kwamba wanawake huyu mwanamke alichokifanya ni kwamba anatafuta jina tu. Lakini ukirudi kwa bidada pia amewahi kuongea kwenye interview kwamba angekuwa na shida ya kujulikana au kutafuta jina, basi angefanya kipindi ambacho ni mjamzito au kipindi ambacho hata hajajifungua. So alikuwa hana sababu ya kutafuta jina. Kikubwa ni kwamba ameenda kwa bwana Aslay nyumbani kwake kwa sababu alienda kudai matumizi ya yeye na mwanae, kwa sababu hata sehemu anayoishi sasa hivi ni sehemu ambayo amesaidiwa tu na mwanamke mwingine ili aweze kuishi pale. So kama ni kweli bidada alienda nyumbani kwa bwana Aslay kwa ajili ya kudai matumizi, nafikiri hakuwa na kosa, lakini kama ni vitu vya kutengenezwa amemkosea sana bwana Aslay. Lakini pia hatuwezi kuwatetea sana kwa sababu hatuna mtu wa kumtetea sana kati ya Aslay au bidada, kwa sababu mwisho wa siku mapenzi ni ya watu wawili. So Tukirudi kwenye voice note inaonyesha bidada amekataa kwamba yeye hajapigwa na Aslay. Tukirudi kwenye video ambayo imevuja inaonyesha Aslay alikuwa amempiga yule bidada na yule bidada akiwa amezimia. Lakini kwenye tukio Aslay hajaonekana, ameonekana bidada akiwa amezimia na amepigwa na bwana Aslay. So alipigiwa simu baadaye meneja yake Chambuso, lakini Chambuso aliongea maneno fulani na shiti fulani ambazo hazijakaa poa sana. So kwa upande wa muziki wa bwana Aslay, hii ni moja kati ya skendo mbaya sana kuwahi kutokea kwenye maisha yake. Watu wengi sana walikuwa wanafahamu mahusiano ya bwana Aslay pamoja na bibie Tessy Chocolate, na nafikiri hawakuwahi kufikiria kama Aslay huenda ana mtoto mwingine na bibie Nuru. Wengi walimfahamu sana mtoto wake Moza, na walifahamu kwamba bibie Tessy Chocolate na Aslay wameachana mpaka leo, na walikuwa wamebaki tu kumlea mtoto na vitu vingine kama vile pale. So bana mtazamaji wa Bongo Connect, sisi tunakuconnect na vitu ambavyo in short unaweza kutaka kuvijua ukawa unatamani kuviona pia, lakini sio mbaya tukiconnect leo na hii story ya bwana Aslay. Na wewe ukiwa kama fans wa bwana Aslay unaruhusiwa kucomment, kutoa maoni yako kuhusiana na bwana Aslay, unamchukulia vipi na unamzungumzia vipi na unamwongeleaje kwenye hili jambo. Hii inaitwa Samba kwenye microphone and this is Bongo Connect.